Nafasi kukupongeza. Wewe ndio waziri pekee uliowahi kushiriki na wananchi wa Mindu kwa mara ya kwanza tangu nchi imepata uhuru kututembelea hapa. Mheshimiwa Waziri, nimeambiwa niseme machache, lakini kati ya haya machache kuna mengine umeona hapa hapa. Dalili za wananchi kunung'unika, mchakato mzima huu ulivyoendeshwa na wale mawaziri nane waliopita haukuwa na ushirikishwaji. Mheshimiwa Waziri, mimi nilikuwa siwezi kuzungumza na mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya, wewe ni mwanasheria, kwa sababu nafahamu hawa hawana jurisdiction ya kutunga sera na kutunga sheria. Mheshimiwa Waziri, kero za wananchi wa Mindu ni maeneo matatu. Kwanza, ushirikishwaji; pili, fidia inayolipwa; tatu, vipimo vilivyofanywa na wataalamu hawa. Mheshimiwa Waziri, wananchi hawa sio wana hamasa, wana maumivu. Mheshimiwa Waziri, nilikaa kikao na mkuu wa mkoa aliyemaliza muda wake.
Rudia tena hiyo mambo matatu.
Ndio nakwenda kwenye hayo mambo matatu. Jambo la kwanza la vipimo, Ushirikishwaji.
Ushirikishwaji.
Mheshimiwa Waziri, sisi wananchi wa Mindu hatukushirikishwa tangu mchakato wa mita 500 unaanza mwaka 2006. 2006 limeletwa pendekezo baraza la madiwani. Mimi sikuwa diwani, lakini nyaraka tumezipitia. Zilipoletwa pendekezo kuhusiana na mita 500 hapa Mindu, wakati huo hawakufanya vikao vya kushirikisha wananchi kujua ukweli. Je, wananchi wa Mindu wamelipwa kweli? Na matokeo yale yameleta athari kwenye fidia za leo. Mheshimiwa Waziri, wananchi wa Mindu walilipwa kule bwawani, ndio kulikuwa na makazi yao miaka hiyo. Haya yalikuwa ni makazi ya wananchi. Mheshimiwa Waziri, hili nilisema, kamishna tumekaa naye kwenye kikao cha mkuu wa mkoa anajua, lakini wataalamu wameendelea kupotosha mamlaka, serikali inaingia kwenye lawama bila kufanya kazi zao ipasavyo. Mheshimiwa Waziri, watu wa Mindu hawana chuki wala ubaya wa kupisha utanuzi wa bwawa. Sisi ndio mabingwa wa kuzipisha taasisi za umma. Tulipisha miaka ya 70 kituo cha mazao cha Mzinga Jeshi, yalikuwa makazi yetu. Mwishoni mwa miaka ya 80 mimi sijazaliwa, tumelipisha bwawa la Mindu. Na wakati linapishwa bwawa la Mindu, Mheshimiwa Waziri, mwaka 81 yuko mzee na nyumba yake shahidi imetathminiwa sasa, aligomewa fidia ya shilingi 9,000 kwa kuwa alitaka shilingi 12,000. Mzee wetu Omar Kipande, nyumba yake nitakwenda kukuonyesha. Mheshimiwa Waziri, wakati umekuja hapa tulitaka tukwambie, na ndio maana nimesema mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya siwezi kukwambia kwa sababu jurisdiction inavyonituma. Wewe ni mtunga sera kwa sababu ya mbunge na mtunga sheria, na unaweza ukashauri baraza la mawaziri vizuri. Mheshimiwa Waziri, wakati nakueleza hilo la ushirikishwaji, twende kwenye hapa tulipofika. Mheshimiwa Waziri, tulipokaa ndani tulizungumza vizuri, watu wa Mindu hawana shida. Mwaka 2006 mita 500 ndio sheria yake ilipendekezwa. Government Gazette imetoka 2016. Mheshimiwa Waziri, 2006 hiyo hiyo watu wa bonde la Wami Ruvu wakaanza kutupandia mikonge kwenye maeneo yetu na kuanza kutisha wananchi na hizo nyumba ambazo wataalamu wanakuandikia watu hao wamefidiwa. Kupanda mikonge kwenye eneo ambalo mtu unataka kulichukua kwa kuongeza mpaka wa sheria mpya, wewe ni mwanasheria unajua. Mheshimiwa Waziri, wakati hilo linakwenda mwaka 2018 likatoka agizo la baraza la mawaziri wale wanane wa kisekta ambao walikuwa wakija hapa hawakutani na diwani, hawapiti kwa wananchi, hawaendi kwa mtu yeyote. Na wewe ni shahidi mwanasheria, hukumu ya mahakama imetoka juzi, imekwenda kuichonganisha serikali na wananchi Loliondo. Unajua waziri wa ardhi utayakuta haya. Hawakuwahi kukaa na mtu yoyote, hawajawahi kukaa na mtu yoyote. Wakati huo mwaka 2018 litoka gazeti, wananchi wa Mindu wote waondoke kama wavamizi. Wananchi tukaenda, hatujui malaika gani wa Bwana alikuja mzuri, jambo hilo likaisha. 2022 kamishna upo, na tangu juzi nakupigia simu nilitaka nikwambie haya uyaelewe. Mheshimiwa Waziri, wakati haya mambo yanaendelea 2022 tumekaa hapa, shida ikaanza kwenye vipimo. Mheshimiwa Waziri, natamani tutoke hapa nikakuonyesha hiyo mwanzo wa bwawa unakopima mita 500, kwa sababu kamishna ni mwanasheria wa DC aliondoka hapa ni mwanasheria. Nilimuuliza mita 500 tunapima kuanzia wapi? Wakasema tunaanzia kwenye highest flood, eneo la mwisho maji yakijaa wakati wa mafuriko. Ukipima highest flood kutoka pale mita 465 zipo katikati ya barabara. Kwa hiyo wananchi wanapatikana kama mita 45. Lakini mita 500 hizi kuna maeneo zimekwenda mpaka mita 6,000. Na wakati tunaliendesha zoezi, mimi diwani nilisusa kwa sababu ilikuwa zoezi la utapeli. Mheshimiwa Waziri, hii nitakutoa ukaone, na hatuongei kwa kuonea watu. Tunataka Mheshimiwa Rais ajue. Wakati tunakwenda kupima zile mita 500 mpaka tunapozungumza sasa, maelezo ya wataalamu, sisi hatujasoma Wa mita 500 ni ngapi? Katika kupima vipimo wakasema wanatumia vipimo vyao vya coordinate, si international coordinate, coordinate nyingine, si control point inapatikana Msamvu stendi inakwenda wapi? Hivi ninavyokuambia, tukitoka hapa kwenda Bwawani mpaka pale barabarani pa zaidi ya mita 600. Sisi hapo ukitoka Bwawani kulikuta barabara ile, utatembea waziri, jasho shati yako utatoka mchafu. Kwa mbali hapafikiki. Mheshimiwa Waziri, watu wa Mindu hatukuwa na shida. Tukasema sawa, wekeni vipimo vyenu. Changamoto ikaja kwenye fidia. Hapo nilikuwa nakueleza kwenye hoja ya vipimo baada ya kushirikishwa. Fidia, Mheshimiwa Waziri, maeneo haya 2006 walikuta wananchi hawa. Wananchi hapa wanamiliki maeneo kwa njia tatu. Wewe ni mwanasheria utanisaidia. Namna ya umiliki wa sheria unafahamu, kuna hofa, muktasari pamoja na hati. Hati zinazotambulika ni hizi zinazoandikwa na mamlaka za serikali za mitaa za wenyeviti wa vijiji, na watu wanashinda kesi na precedent zipo kwenye mahakama. Mheshimiwa Waziri, wananchi wa hapa katika dodoso la fidia, kwa kukueleza kwamba mamlaka zilipotoshwa, dodoso la fidia tu lilikuja, halizungumzii umiliki wa ardhi, kwa sababu walipotoshwa nyuma wanaambiwa watu wa Mindu wamelipwa ardhi. Hivi ninavyokuambia Mheshimiwa Waziri, wale wananchi wote wanaomiliki viwanja humu hawajafidiwa. Wananchi wengine ambao wametajiwa fidia zao, mwingine na mtu hapa, mzee wangu ana zaidi ya miaka 60, kazaliwa Mindu hii, analipwa 1,600,000. Ataenda kujenga wapi? Hapa una kaimu mkurugenzi akueleze siku ya mita moja ya kiwanja cha makazi shilingi ngapi? Ndio fidia zinazoendeshwa, lakini ni fidia ambazo sio compliance. Hoja hii ilikuwa siwezi kumwambia mimi mkuu wa wilaya, ni mtendaji wa serikali. Nilikuwa natamani mbunge aje aongee na umma huu. Bahati nzuri umekuja waziri, ndio nayasema, ndio maana wananishangaa, kwa sababu nilikuwa najua siwezi kuyazungumza kwao, nitasema kwao. Mheshimiwa Waziri, turudi kwenye fidia. Mheshimiwa Waziri, watu hawa hawafidii viwanja kwa sababu walizipotosha mamlaka na serikali imeagiza kwamba tulipe sasa fidia kama wanatusaidia, maanake sisi hatulipi fidia, tunapewa kifuta jasho. Ndio maana kwenye fidia yetu kuna nauli, kuna kuhamisha vitu, ukiambiwa ardhi hatulipi. Sasa tukitaka kusaidia ardhi, 2006 ndio mpango wa kutambua mita 500 umeanza. Mita 500 baada hapo watu wana makazi, wanamiliki maeneo humu. Kwa nini leo watu wafidiwe nyumba zao tu kwa maendelezo kwa sheria ipi? Na sheria inataka umiliki wa ardhi ukoje? Mheshimiwa Waziri, wewe ni mwanasheria, hili unalijua. Nimeongea mambo matatu. Kuna gagaziko la fidia, vipimo ni changamoto, na hili zoezi limekuwa la kificho. Wananchi hawa tulikuwa nakusubiri tangu saa 3 asubuhi. Tunashukuru na mambo mengi, lakini kwa kuwa ndio umepewa kijiti, taarifa za mezani sio nzuri, hawafiki field, hawajui nini kimetokea. Kamishna, tulikaa na wewe, tulikutolea document, ulitupa taarifa za watu wako waliolipwa, ndio tulizokuwa nazo sisi watu waliolipwa kule bondeni. Leo unasimama mbele ya waziri unarudia yale yale kwamba watu wa Mindu wamelipwa. Sio vizuri, muogope Mungu. Na ushahidi ule, kuna mtu nimekuja full equipped. Nimekuja hapa full equipped. Kalokola, niletee zile document nimpe kwa waziri. Kalokola, kama upo niletee zile document nimpe waziri, alafu akafanye comparison na alizokuwa nazo kamishna. Mheshimiwa Waziri, baada ya kuyasema haya, nimeongea kwa sikitiko kubwa na kueleza ukweli. Hii ndio Mindu yenye changamoto. Kwa kuwa RC amekwambia atakuja ufanye ziara tena, naomba uje Mindu kwa specification, uje tushiriki kwenye hili zoezi. Hatuna shida na kupisha mita 500, haki za watu zitendeke. 1,600,000, mtu anaenda wapi? Hii sio siasa, maisha ya watu haya. Tunaye rais msikivu sana. Tulifukuzwa 2018 tuondoke. Mama Samia akatusikiliza, makofi kwa Mama Samia. Ninaamini tunaye waziri msikivu sana. Wewe ni mwana jurisprudence, mtaalamu wa sayansi ya sheria, utaenda kushauri baraza la mawaziri waangalie scenario ya Mindu. Hatuna shida ya kupisha bwawa, tunachotaka haki za watu zitendeke. Kwa Mheshimiwa Waziri, yachukue haya. Mama Samia tuko naye, watu wa Mindu hawana. Lakini twende tukareview mipaka na hizo mita zao. Pengine nyumba zote hizi zisiwe mita 500. Mheshimiwa Waziri, mimi nilishauri kwenye kamati ya mipango miji, hoja ya kuondoa hapa ni nini? Wewe ni mwanasheria, reasons to make decision. Lazima tuangalie sababu za kufanya maamuzi. Ni nini sababu za kufanya maamuzi Mindu hapa? Wakasema ni usalama wa bwawa. Tukatoa mifano. Mabwawa mengi watu wanaishi na miti wanaipanda kwa maelekezo maalum, na hata sheria ya mazingira inaruhusu vibali maalum. Mindu kuna shida gani? Lazima watu watoke, lakini tunakupotosha sana kwenye lugha. Mindu sio chanzo cha maji, Mindu ni storage. Vyanzo vya maji vya Mindu ni mito. Taarifa za wataalamu zinasema Mindu ni source, Mindu ni storage. Bwawa yote ni storage. Source inakuwa kwenye umeme, sio maji yatumika ya kutumika, yanatoka kwenye mito. Sisi kama storage tuambieni tuishije.
Wataalamu wakasema nyumba zenu zinachafua maji ya bwawa. Sasa nakuuliza, nyumba zinazotoka mita 500 hazizidi 200, nyumba zinazobaki zaidi ya 1600. Kama hizi zinachafua maji ya ziwa, turudi Mwanza. Ziwa Victoria lote limezunguka na majumba na mahoteli, ndio maji wanaokunywa Tabora, ndio maji wanaokunywa watu. Shida nini Mindu hapa? Kuna nini? Wataalamu wanashindwa kushauri. Kazi ya wataalamu ni kushauri na kutafuta solution. Tuko kwenye dunia ya solution selling. Wataalamu tutafutieni solution, sio kututengenezea migogoro. Wananchi wanakasirika hawa, wana hasira, wakimuona RC wanamchukia. Hana shida DC, RC hamna shida. Wala siwezi kusema kwenu, yenyewe compliance tu mnakuja kutekeleza, na haya ndio maagizo ya wataalamu wanaoandika, wanawafanya viongozi wetu tuwachukie. DC ana namna, atafuata mambo ya MORUWASA, mambo ya bonde la Wami Ruvu, maagizo ya Wizara ya Maji. Walitushirikisha, wanajua mahitaji yetu. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema haya, nisiongee mengi. Wananchi wamesikia, wewe umesikia.